Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Rahim, mbunge wa Imenti North, ambaye mahali tuko, Mheshimiwa Women Rep wetu Elizabeth Kairemia, rafiki yangu ambaye tulikuwa kamati moja ya mbunge, na vijana wote wa Meru, vijana wote wa Tharaka Nithi, wa Embu, wa Isiolo, amjambo? Vijana mbo? Vijana power, vijana ria, vijana te. Munateza? Vijana zigiza, vijana zigiza. Asante sana. Mimi vijana mwecheche, vijana mwecheche, vijana mweyeye. Mimi niseme ni asante sana, niseme ni asante sana kwa vile mlifika mapema kutoka kona tofauti ya Mlima Kenya Mashariki ama Mount Kenya East, mkafika hapa Meru ili tuweze kuzungumza. Kama vile Biblia husema Amos 3 mstari wa 3, watu wawili ili waende njia moja lazima waketi wasikizane ati ya kwamba tunaelekea hii njia. Kwa hivyo leo tumekuja kuongea, tusikizane, tuelezane, tukakubaliane ya kwamba tutaenda njia moja. Na niseme ya kwamba mahali tuko kwa sasa, Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki anajua tuko hapa na ametumana salamu yake. Ametumana salamu yake. Kama vile mnajua tulikuwa na yeye jana hapa Rale, na nikamwambia mimi nitapaki hapa Meru juu leo asubuhi tutakuwa na hii mkutano. Kwa hivyo jameni, salamu mingi sana ya Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi naomba muipokee. Vile vile niseme ya kwamba kama vile Mheshimiwa Rahim, Mheshimiwa Ledekirei alikuwa hapa, Mheshimiwa Kairemia na nyinyi nyote vijana, yale ambayo mmesema mimi sitaki kurudia, kwa sababu serikali imefanya kazi yake, inafanya kazi mingi ambayo inaendelea kona yote ya taifa letu la Kenya, si hapa Meru peke yake. Lakini watu ya fitina hao ndio niko na haja na wao zaidi yao. Watu ya fitina ndio niko na haja na wao. Hao ndio nataka tuzungumze maneno yao. Juu watu ya fitina, kelele, roho chafu, watu ya kudanganyana, watu ambao wako na tamaa kuzidi. Wakati walikuwa na cheo kubwa katika serikali, tamaa ikakuwa mingi, wakaanza kuitisha rais bilioni 10 ati awekelee kwa meza, wakakula pesa ya wajane, ya mjane wa ndugu yake. Na vile vile nilisikia ati ya kwamba nitoboe, niseme nitoke. Jameni, anachukua kasichana kidogo ya miaka 20, anaweka mimba, anaua. Hiyo ni mtu ambaye anapaswa kuja hapa Meru kuongea na mtu yoyote? Mna huyo si ni shetani? Kwa hivyo jameni, tuko hapa kusema namna hii ya kwamba Wameru ni wa Kenya, Watharaka Nithi ni wa Kenya, Waembu ni wa Kenya, na vile vile jamii zile zingine katika taifa letu la Kenya ni wa Kenya, si ndio hiyo? Si wote ni wa Kenya? Wajaluo si ni wa Kenya?
Wamijikenda ni wa Kenya, Waturkana ni wa Kenya. Lakini kusije ukakuwa kuna jamii moja ambaye inasema sisi ni kitu moja, lakini wakati ya kutengeneza maendeleo ikifika, wanaanza maendeleo mingi katika kona yao, sisi tunaachwa. Na kila wakati tunaambiwa sisi ni jamii moja. Kwa sababu mimi ni waziri wa taifa letu la Kenya, na nyinyi ni wasomi, na mnajua kwamba kuna shirika ya serikali inaitwa Kenya Bureau of Statistics. Kazi yake hakuna kazi ingine anafanyanga. Wakiamuka asubuhi na budget ya Kenya wakipewa ni kutafuta data tofauti ya taifa letu la Kenya. Data moja ni data ya mabarabara. Yale mabarabara yote ambayo imejengwa kwa hii mlima ambao tunaambiwa mlima kila siku. Tukimulika ile data, hata uende pale Kenya National Bureau of Statistics uwaulize, nielezee ni kilomita ngapi za mabarabara zimejengwa kwa kaunti zile ziko Mount Kenya. Ujumulishe kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri, uweke kilomita zao pamoja, na ujumulishe kaunti ya Meru, ya Tharaka Nithi na ya Embu. Utaona ya kwamba 77.7% ya mabarabara zile zimejengwa kwa hii mlima iko Nyeri, iko Murang'a na iko Kiambu. 22.3% ndio iko Meru, iko Tharaka Nithi na Embu. Sasa nyinyi nikimulika namna hii, kijana yangu yule ambaye ni firstborn wangu ako na 18 years. Kwa hivyo nyinyi mnaweza kuwa vijana yangu, ama sio? Si wengi wenu ni 21, 22, 23 years wale wako hapa. Kwa hivyo mnaweza kuwa vijana wangu, mnaweza kuwa watoto yangu. Sasa mimi nataka kuuliza, ile siasa ambaye baba zetu walikuwa wanafanya hii mlima, ndio mnataka nyinyi vijana muendelee kufanya hiyo siasa? Hiyo ya kukuliwa kwa mfuko kama njugu karanga na watu wengine hapa, ndio mnataka hiyo siasa iendelee? Mimi naomba vijana tukatae hiyo siasa. Juu mnataka mabarabara sawa sawa. And let me tell you, development in any nation is politically negotiated. Development in any nation, whether it is America or Kenya or India or Britain or wherever it is, it is politically negotiated. And because of the notion that Mlima Kenya inamaanisha Wakikuyu, because you can't convince people from Mijikenda, people from Kuria, people from Turkana, you can't convince our Meru si Wakikuyu. You can't convince watu wa Meru ni jamii ambao, jamii kama Wakikuyu, jamii kama wa Mijikenda. Hapana, tunaitangwa nyinyi nyote ni Wakikuyu. Yule Mkikuyu hapa inue mkono juu nione. Kuna yeye? We have our different culture, traditions and customs. Tofauti na ya Wakikuyu. It is true, uhuru wa taifa letu la Kenya ulipiganiwa na tunasemanga ati nyungu ya Mau Mau yarugirwe ni andu athatu, Mumiru, Gikuyu na Mwembu. Hiyo ni sawa, si ndio hiyo? Where is our share ya ile damu ambao mababu zetu na mababa zetu walimwaga damu? Where is our share of development? Why is it that tuko na 22% ya mabarabara whereas kona ile ingine iko na 77.7%? Tukiangalia maneno ya maji ile ambayo imewekwa katika maboma yetu, hii Meru, hii Tharaka Nithi, hii mambo inaitwa Embu iko na 34%. Pande ile ingine 66%. Mambo ya stima ile ambayo imewekwa katika maboma yetu, Kona hii ya mlima Meru, Tharaka Nithi County, Embu na Isiolo 28.2%. Kona hiyo ingine 71.9%. This is data which can be verified by Kenya Bureau of Statistics. Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza jameni, sisi ni viongozi. Mimi niko na ofisi kubwa, yule mwingine ako na ofisi kubwa. Hizi maofisi kubwa hazina maana yoyote kama hawa vijana hawatakuwa na mahali sawasawa ya kuishi ambao wanajivunia